Huduma ya ulinzi ya Urusi imesema leo Septemba 12 ya kwamba wanajeshi wa Urusi wamefanikiwa na wameweza tena kudhibiti makazi takriban 10 yaliyotekwa mapema na Ukraine katika mkoa wa Kursk mwa nchi hiyo ya Urusi. Baada pia ripoti hiyo utasikia taarifa mashambulizi ya Urusi huko mkoa wa Kharkiv na Donetsk mwa Ukraine. Utasikia pia taarifa ya maafa ya mashambulizi hayo ya jeshi la Urusi huko Kharkiv na Donetsk. Na pia nakukumbusha kwamba unaweza pia kujipatia matukio ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele hasa huko Kursk na pia mashambulizi ambayo kila siku yamekuwa yakifanyika katika nchi hizo mbili kupitia grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka matukio kiuhalisia kabisa au matukio mbashara kabisa kulingana na tukio husika. Hivyo unaweza ukajiunga nasi sasa kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679 619650, yani 0679 619650, ambako sasa unaweza ukajiunga moja kwa moja kulipia kiasi cha shilingi 1000 ili pia nawe uweze kupata matukio hayo moja kwa moja kabisa kutoka mstari wa mbele kwa njia ya WhatsApp, ambako pia matukio mengi ya operation hizo imekuwa vigumu kuyaweka hapa hadharani kwa sababu ya misingi na kanuni za jukwaa letu pendwa la YouTube. Hivyo unaweza pia ukapata kwa uzuri kabisa kupitia grupu letu la WhatsApp. Karibu sana JMTV, uhabarike zaidi kimataifa. Huduma ya ulinzi ya Urusi imesema leo Septemba 12 ya kwamba wanajeshi wa Urusi wamefanikiwa tena na wameanza tena kudhibiti makazi mengine 10 yaliyotekwa mapema na Ukraini katika mkoa wa Kursk mwa nchi hiyo. Taarifa hiyo inafuatia taarifa zilizodai ya kuwa Moscow imeanzisha mashambulizi ya kukabiliana na eneo la Urusi la mashambulizi ambalo kwa sehemu limekuwa likishikiliwa na vikosi vya Ukraine tangu kuanza kwa vizuizi vya kuvuka mpaka mnamo Agasti 6 ya mwaka huu. Rais Volodymyr Zelensky alithibitisha madai hayo leo mnamo Septemba 12 ya mwaka huu. Alisema kila kitu kinaenda kwa mujibu wa mpango wetu, alisema katika mkutano na waandishi wa habari na rais wa Lithuania wa kuitwa Gitanas Nauseda. Snagosti ni moja vijiji vinavyodaiwa kunyatiwa tena na Urusi na iko umbali wa kilomita 30 magharibi mwa mji wa Sudzha unaoshikiliwa na Ukraini na karibu kilomita 10 kaskazini mwa mpaka wa Ukraini. Kundi la ufuatiliaji wa umati wa watu kutoka nchini Ukraini maarufu kama Deep State limeripoti ya kuwa au liliandika mnamo Septemba 11 kwamba hali katika upande wa kushoto magharibi kupepea kwa vikosi vya Ukraini mjini Kursk imekuwa mbaya zaidi. Warusi walianza operesheni za mashambulizi wakisafirisha magari ya kivita kupitia mto Seim na mito mingine midogo. Awali kabisa Ukraine ilikuwa ikilenga madaraja na kuvukia kwa pontoon ng'ambo ya mto Seim katika jaribio la wazi la kuwakata wanajeshi wa Urusi katika wilaya ya Glushkovsky. Rais Volodymyr Zelensky alisema Septemba 6 ya kwamba alifanikiwa kudhibiti zaidi ya kilomita 1300 mraba na karibu makazi 100 huko Kursk, ambako pia kwa mujibu wa Kiev uvamizi huo walilenga kumaanisha kusogeza vikosi vya Urusi kutoka Donbas na kuzuia mashambulizi zaidi mpakani mwa Urusi kutoka huko Kursk. Na pia nikipa kisogo taarifa hiyo ya makabiliano makali huko Kursk, pia vikosi vya Urusi vimefanya mashambulizi katika jamii ya Kostiantynivka huko mkoa wa Donetsk na kijiji cha Borova katika mkoa wa Kharkiv mnamo siku ya leo na kupelekea watu takribani watano kufariki dunia na kuwajeruhi wengine tisa, mamlaka za eneo zimeripoti hivyo juu ya taarifa hiyo. Urusi ilishambulia eneo la makazi huko Borova na silaha za nguzo ikisababisha nyumba takribani tano kuwaka moto huko mkoani Kharkiv. Gavana Oleh Syniehubov alisema akitoa taarifa za awali. Alidai Urusi ilianzisha shambulio la bomba mbili katika eneo hilo. Na pia nakukumbusha kwamba tukio pia hilo la mashambulizi ya moja kwa moja unayo pia nafasi ya kulipata kwa uzuri kabisa kupitia grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka habari au matukio ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele baina mwa vikosi hivyo Urusi pamoja na Ukraini. Hivyo unao pia nafasi ya kunitafuta sasa kupitia nambari ya 0679619650 ukapata pia nafasi na wewe ya kushuhudia matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Mwanaume na mwanamke mmoja walifariki dunia na takribani watu wengine saba wamepata majeraha kwa mujibu wa gavana Kutoka mkoa huo. Vikosi vya Urusi pia vilipiga kijiji cha Vyroliubivka karibu na Kostiantynivka, zikipiga eneo la shughuli hiyo. Gavana wa Donetsk Vadym Filashkin amebainisha hivyo. Shambulio hilo liliharibu lori la misaada ya kibinadamu na gari na kusababisha vifo vya wafanyakazi watatu wa kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu na kujeruhi wengine wawili. Rais Volodymyr Zelenskyy amefafanua hivyo. Kila kitu kiko wazi kabisa katika vita hivi. Urusi inaleta uovu, Ukraine inatetea maisha, na iwapo mtu anataka kusikia pande zote mbili nchini Urusi, hii inaonekana tu kama ruhusa ya kuua zaidi, Rais Zelenskyy aliongeza hivyo. Mashambulizi ya Urusi kote nchini Ukraine yamesababisha vifo vya takribani raia sita na kujeruhi wengine 44 kwa siku moja iliyopita, mamlaka za kikanda kutoka nchini Ukraine zimesema hivyo mnamo Septemba 12 ya mwaka 2024. Mwisho wa taarifa hii, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi. Naendelea pia kuitembelea JMTV kila siku, na karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia huko habari nyingi, matukio mengi unaweza ukapata kwa uzuri kabisa.